Kuwepo kwa msingi ambao hauna daraja la kuvukia ni changamoto inayowakabili wananchi wa Daraja Bovu Kibonde Maji, shehia ya Uholanzi. Wakizungumza na Riyadh TV wamesema mazingira ya msingi huo hayaridhishi kutokana na kujitokeza kwa baadhi ya watu kutupa taka ndani ya msingi huo, ambapo afya za watoto zinakuwa hatarini kutokana na baadhi yao kuingia na kuchezea taka zilizomo ndani ya msingi huo.
Maana siku za mvua hatupati kuvuka. Yaani na maduka yetu sisi hapa ni upande sawa huku. Na lazima upate uvuke msingi. Siku za mvua hupati kuvuka msingi kwa sababu ya maji yanajaa. Hapo mpaka ipite mvua ndo upate kupita. Huko nyuma alikuja mbunge, sijui ndo mwakilishi, akatuambia atatujengea daraja hapa. Akatuletea na lile bati lile la daraja, mwisho akaja akalibeba. Hapa hajajengwa tena daraja.
Kwa sababu ndo kama msingi hapa ndo ni njia kubwa kwetu sie hapa, alafu isitoshe watoto hapa ndo kama hivyo, taka hizo, msingi huo ndo mchafu, karo, mtu upate kupita mpaka uzunguke kwa darajani, kuona chombo kwa njia, na kwa kusema ndo kweli na kwa kweli hakuna mtihani.
Alikuja mwakilishi kutaka kura, akaambia akipata kura tu akimaliza hajatujengea msingi, hajatujengea na daraja. Lakini naona toka kumpa kura zetu mpaka ndo hatujamuona tena. Na isitoshe hao MANSPAA wao mjini wanaowaeka wamo mitaani, waje kubondeni sie wakituchukulia pesa zetu kwa lazima. Mwisho habari wametupeleka MANSPAA, wamekwenda tutolesha fidia shilingi 80,000. Hali ya kuwa msingi kama wasi waje wasafishe msingi.
Fidia ya nini?
Fidia shilingi 80,000 kwa sababu ya kuwa hatulipi pesa za MANSPAA na mataka hawaji wakichukua. Sasa sisi tuliwaambia kama wataka atuwalipe waje watusafishie msingi kwanza, kwa sababu mie nitatia taka kwenye polo, lakini sasa mwenzangu anakuja na mwaga pale. Sasa akija akizimwaga pale na mimi nitazichanganisha na zangu. Tena hapo mwenyewe nafanya usafi mwenyewe. Ikitoka jua na kukuta mwenyewe natia moto, naeka juu pale nasafisha mwenyewe naeka juu. Sasa MANSPAA yeye atataka vipi mimi nitilie taka kwenye polo na hali ya kuwa na wenzangu wa juu wao hajawaweza? Sasa kilichotuathiri sana sie kwenda MANSPAA katushtaki na wakatuledesha fidia ya shilingi 80,000. Hilo jambo limetuathiri sana. Tena limetuathiri sana. Kwa sababu ya kwa wenyewe wao hawaji wakibeba taka. Sasa kwa nini wakaenda tutolesha fidia ya shilingi 80,000?
Siku ya mvua inakuwa tunapata shida sana kwenye kuvuka. Sababu kwa hivyo unavyoona utaona mto mdogo sana kwa kuona, lakini ukiangalia kija mvua ni mto mkubwa sana kwa maji. Kutokana na hali watoto hawa ndugu zetu hawa wana hawezi hata kuvuka hapo. Kwa hiyo tunaomba mtoke japo daraja. Vinaburutwa vitoto. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Twaomba MANSPAA wanaoambiwa wasafishe, wachukue mapempas wakitia mifukoni wakipeleka kwenye madampo, kwa sababu uchafu unatuathiri na ni utaleta maradhi ya mlipuko kwetu kwa kweli. Halafu na huu msingi unatuathiri kwa sababu watoto humo siku nyingine mvua ikiwa kubwa wanachupa wanaburutwa ni maji, wengine wanakufa, enda kikwama huko wapi huko saa 10 huko kwa basi Hoseni. Sasa twaiomba serikali tufanyie kwa hali na mali kulingana na uchafu wa mtaro, zaidi mapempasi na vidaraja vya kupitia. Mote humo husafisha mkaa mweupe. Ukimwona hivi ni siku za mvua. Kwa sababu unasafisha leo mvua inanyesha. Ikija inakokoa madude juu kwa upande wa pili yanakwama humo. Yote madude kukwama kutoka juu huko. Sisi tunajitahidi hapa, lakini ndio unatushinda. MANSPAA hawafiki. Au una mna dalili ya kupita MANSPAA humo? Mtoto hata umoshe hivi sasa, sasa hivi ndaogelea mle. Lakini kama huo msingi ni msafi, uongo atachupa ende upande wa pili bila yale maji machafu hayajamgia.
Mbali na hilo, wameomba kuwekwa daraja ambalo litarahisishia kuvuka hasa kipindi cha mvua, kwani maji hujaa katika kipindi hicho na kushindwa kuvuka.
Ombi letu sie tunaomba msaada aje atujengee daraja.
Kwa tunaomba tujengwe mtaro, msingi, njia ili tukususa afya za watoto, maradhi ya mlipuko, kwa tuwekwe mazingira sawa kama anavyokuwa wenzetu watu wa mjini, na sie tuboreshwe, tuimarishwe.
Sasa kwa hivyo tunaomba hiyo serikali ije iangalie huu msingi na sisi tufanyie usafi, yani watujengee huu msingi alafu watujengee yani vidaraja vya kupitia watoto, kwa sababu watoto wanapita ndani ya uchafu mule kama wanavyojengewa wenzetu.
Ikitokezea watu watokezee hapa, waletwe, watufanyie usafi ili tuepuke na kuhusu ndugu zetu, watoto zetu wengine kupata yale mlipuko wa hatari. Mataka kibao hali ya kuwa tunalipa watu lakini bado tu hapa hapa yapo hivi hivi. Kwa hiyo tunakuombeni hii hali hii. Kila siku mnatetea hizi kuhusu hizi, lakini sisi tunaomba haya mtuondoshee.
Sasa kama hawajatufanyia ufumbuzi wa hili suala, tunateseka kwa sana wananchi wa Uholanzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A Mbaraka Saidi Hassan amelitolea ufafanuzi suala la kujengwa daraja na suala la usafi katika mtaro huo.
Manispaa Magharibi A katika bajeti ya mwaka huu wa fedha imetegemea kufanya mambo mengi ikiwemo kujenga madaraja katika mitaro mbalimbali. Kama mnavyoona hapa nje ya ofisi yetu hapa pana mtaro mmoja mkubwa kutoka kule mwanzoni mwa barabara mpaka mwisho wa daraja kule. Tunataka tujenge mtaro huo kwa njia ya saruji na kokoto. Lakini pia tumemaliza kujenga daraja la Ngalawa ambapo walikuwa wafanyakazi wanaofanya kazi ya biashara za madagaa pamoja na makaa walikuwa wanapata shida, hawana usafiri, tumewafanyia hilo. Lakini pia kwa mwaka huu tuna mpango wa kujenga madaraja mawili Mbuzini pamoja na kule hapo Welezo sehemu ya Uholanzi. Tutajenga daraja moja kubwa pamoja na daraja dogo la Mbuzini kwa ajili ya kuwezesha wananchi kuvuka vizuri na kufanya kazi zao kwa urahisi. Madaraja haya yanajengwa kutokana na vipaumbele vya waheshimiwa madiwani katika maendeleo wadi zao. Kama unavyojua kama Manispaa Magharibi A tunakushanya. Tunapokushanya pesa inabidi zirudi kwa wananchi. Tunaenda kutatua zile kero ambazo zinawagusa wananchi moja kwa moja, na kupitia waheshimiwa madiwani na kamati zao wanaangalia kitu gani kipaumbele, kipi kifanyike. Kwa kweli kuna makero mengi ndani ya jamii, lakini inawezekana kwa mwaka huu tufanye wapi, tuendeshe hichi. Kwa hivyo daraja kule la Welezo kule tayari lishafanywa upembuzi yakinifu, na kwa bajeti ya mwaka huu ambao tunakushanya fedha basi imo katika ujenzi wa daraja hilo. Tunajenga daraja kusababisha mazingira yawe safi, na hata tukijenga madaraja bado wananchi wahakikishe kwamba hawaingizi taka katika mitaro. Pia wananchi wanatunza usafi, kwa sababu tumeweka utaratibu mzuri sasa hivi kwamba taka ziwekwe katika sehemu ambazo tumeziainisha sisi manispaa, katika silabi au sehemu tuliyoitenga, baadaye tutajenga vizuri, ili kuna makampuni ambayo tumeyapa kazi maalumu kwa ajili ya uondoshaji taka katika shehia wapate kuziondosha hizo taka. Kwa hivyo wananchi tunawaomba sana kwamba watoe mashirikiano ya kutosha kwa baraza la manispaa Magharibi kuhakikisha kwamba wanafanya usafi uliokuwa mzuri kabisa.